Namshukuru Mungu toka nimefika mahali hapa nimebarikiwa sana.
Amen.
Mungu kaniinua, mimi ni mfanyabiashara.
Amen. Ndio.
Kanipeleka katika ngazi nyingine. Nilipokuwa na hudumia, kiwango nilichokuwa nahudumia sasa hivi kimezidi. Mimi nasambaza bidhaa. Wateja niliokuwa nahudumia ni wateja wa level ya kati, ila kwa sasa tokea nimefika mahali hapa,
Yaani kwa level ya kati unamaanishaje?
wateja wa jumla ambao nao wanauza pia.
Eh. Yaani wewe unawauzia wenye maduka ya jumla.
Ndio. Sasa baada ya kufika mahali hapa, ile Jumapili ya pili ndo nilifunguliwa.
Ulipofika mahali hapa
Siku hiyo ilikuwa siku ya kupakwa mafuta ya upako.
ilikuwaje?
Uliomba, tulipakwa mafuta, mapepo yalilipuka, ukawa unasema yaachilie kwenye biashara zangu zilizofungwa.
Mhm. Mm. Eh.
Basi baada ya pale nikatoka wiki ile ile.
Mm. Wiki ile ile baada ya ile Jumapili.
Baada ya ile Jumapili, sasa kwanza Jumatatu kwanza kazi za kawaida.
Eh.
Mungu akanifungua kwa kweli, nikaanza kutafuta na wateja wakubwa zaidi ambao hata walikuwa hawafanyi manunuzi kwangu.
Mm.
Waliokuwa sana wananitafuta kuanzia wiki hiyo nilipofunguliwa ni ambaye anaweza kununua mzigo wa milioni 10 kupanda juu.
Mhm. Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo nilimwona Bwana ametenda, na mpaka sasa hivi toka kipindi hicho natembea na upako wangu mpaka sasa hivi.
Mm. Pigia Yesu makofi.